Hatimaye siri zimeanza kufichuka mdogo mdogo, huku yale maneno ya watu kwamba tutajua ukweli tu yakianza kutimia mara moja baada ya hiki ambacho mimi nimeamua kukusogezea hapa. E bwana, huko kwa Wema Sepetu kumechafuka vibaya mno, na Wema ameamua kutema nyongo kwa moja ya watu ambao kwa upande wake yeye anaona sio sawa kabisa kwa kile ambacho kinaendelea. Sijui kachokozwa wapi, lakini mimi nataka nikusomea hapa hiki ambacho kimeweza kuandikwa, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani labda ndio ukweli unaanza kujulikana au kuna kitu pengine wamemgusa Wema pabaya. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kabla sijakusomea huu waraka ambao Wema Sepetu ameweza kuandika hapa, tumia sekunde moja, check chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha chagua chaguo la kwanza kabisa hapo ili ujiwekee nafasi nzuri kuwa wa kwanza kabisa kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Na kusomea ujumbe hapa ambao Wema Sepetu alikuwa anamwandikia Juma Lokole, alafu tuje tuzungumze kwa pamoja hapo kwenye comment section, una maoni gani hasa kuhusiana na hiki? Anaandika hivi: heshima ni kitu cha bure sana kwenye maisha ya kila binadamu. Kuna jambo linanikwaza sana na nimekuwa nikiliona sana kwako, akamtag Juma Lokole, na nimekuwa nikifumbia macho for a very long time, ila nimefikia pointi siwezi tena kuendelea kukaa kimya. Juma, nimeshajua haumkubali baba wa mtoto wangu, na sio tu hivyo, umekuwa una maneno ya kumdhihaki kila iitwayo leo. Sipendi jamani, wewe unamuona wa nini? Mwenzio ndio ameniheshimisha na kunifanya leo hii nimekuwa mama. Anasema sasa basi, kama hutoweza kumwongelea kiuzuri, sio lazima umwongelee kabisa. Sipendezwi kabisa kabisa. Anasema sipendezwi kabisa kabisa, na ninapopita kwenye peji yako na kukuta fedheha juu yake. Ifike mahala tuheshimiane, hata kwa kupretend for the sake of kizazi chetu. Ningekuwekea, anasema nimekuwekea comment kwenye post yako, naona ungeifuta. I am serious this time. Anaendelea kwa kusema kwamba kama nimekuvumilia kipindi cha nyuma nilikuwa Wema Sepetu, sasa hivi uvumilivu umenishinda kama Mama Oli. Acha hiyo tabia yako. Hapa ameweza kuemphasize kwa kuandika kwa herufi kubwa, kisha akasema kwamba siipendi. Utasema kuna kitu kakuibia jamani, au unatumwa? Sio vizuri. Sitaki na baba watoto wangu, sitaki. Vinaumiza, vinakwaza, vinakera. You can't say something positive. You'd rather not say anything at all. I hope you understand me. Akaweka emoji fulani za kuonyesha yuko disappointed kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika. Noma sana. Ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijui Juma kafanya nini. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Juma Lokole alikuwepo kwenye ile siku ambayo Wema Sepetu alikuwa kule hospitalini, lakini pia tunafahamu kwenye ile sijui walikuwa wanaita hakika ya mtoto wa Wema Sepetu, Juma Lokole alikuwepo pale na alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa frontline kabisa. What has Juma Lokole done wrong to Wema Sepetu? This is a question that remain kwenye vichwa vya watu, kila mmoja akiwa anajiuliza haelewi nini ambacho pengine Juma Lokole amekosea, kwa sababu amekuja kureply hapa chini akaandika waraka mzito Juma Lokole akiwa anashangaa na kujiuliza nini ambacho mimi nimesema, mbona tunapiganaga simu tunavutianaga waya, lakini pia Whozu waga ni mtu fulani kujishtukia sana. By the way, mimi nataka kufahamu comment yako, tuseme ndio mambo yameshaanza kuwa mambo au pengine kuna kitu Juma Lokole kweli huenda alishakosea. Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa sababu yajayo yatafurahisha zaidi. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.